Karibu katika historia ya maisha watakatifu wa siku, na leo tarehe 27 Januari, Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Angela wa Merici, mwanzilishi wa shirika. Angela alikuwa mtoto mpendelevu, alizaliwa mwaka 1470 karibu na Brescia huko Italia. Alikuwa mtoto mcha Mungu tangu utoto wake. Alijitenga na watu ili apate nafasi ya kwenda kusali kanisani na dada yake. Alijitesa kisirisiri, alikula nusu tu ya chakula chake, aliondoka kitandani na kujilaza chini juu ya ubao mtupu. Furaha yake kuu ilikuwa kuwalea wasichana waliokuwa wakisumbuliwa na anasa za dunia. Daima alimwomba Mungu amwonyeshe njia ya kuishi vizuri hapa duniani. Siku moja alipokuwa akitembea shambani, alijitenga kando ili apate kusali. Mara aliona angani ngazi ndefu, akawaona mabikira wengi wakipanda ngazi hiyo wawili wawili na malaika wakiwashikilia wasianguke. Wakati huo sauti ilitoka juu ikinena, "Haya Angela, uwe na moyo mkuu. Kabla hujafa utalikusanya kundi la mabikira kama hawa." Ilipopita miaka mingi ya kusali na kufanya kitubio, alianzisha shirika la Mtakatifu Ursula mwaka 1535. Lilikuwa shirika la kwanza la watakatifu wa kike wanaofundisha. Wakamchagua Mtakatifu Ursula kama msimamizi wao kwa sababu alikuwa wakati ule msimamizi wa vyuo vikuu na maendeleo ya wanawake. Masista wa Mtakatifu Ursula husifika sana Ulaya kote kwa kazi yao ya kulea hasa wasichana fukara katika mwenendo bora wa Kikristo. Mtakatifu Angela alikufa mwaka 1540, akatangazwa kuwa mtakatifu mwaka 1807. Watakatifu wa Afrika leo tarehe 27 ni Mtakatifu Avitus, Datius, Restius, Dativus, Julianus na Vincent wafiadini kutoka Algeria. Tumsifu Yesu Kristu milele amina.